Kama wewe ni mpenzi wa masuala ya ufugaji wa kuku, pengine ushawahi kujiuliza, je, ni aina gani ya kuku kwa hapa Tanzania ambayo inataga zaidi kuliko aina za kuku wote ambao wanapatikana hapa Tanzania? Sasa kama bado una maswali, hili ndio jibu lako. Mpaka sasa kuku aina ya Leghorn ndio kuku ambayo inaaminika kuwa ni aina ya kuku ambayo ina uwezo mkubwa wa kutaga mayai kuliko aina zingine zote. Kuku aina ya Leghorn ana uwezo wa kutaga mayai 280 kwa mwaka na saa nyingine huwa ana uwezo wa kutaga hadi mayai 300 hadi 320 kwa mwaka akihudumiwa vizuri. Lakini pia kuna aina nyingine maarufu kama vile Kuroiler na Rhode Island. Ingawa hawa ni mchanganyiko wa uzalishaji wa mayai na nyama, lakini pia wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kutoa mayai mengi ukilinganisha na kuku aina zingine. Bila shaka umeelimika na kupata kitu. Kama unahitaji kujifunza zaidi, usisite kutufuatilia katika mitandao yetu kwa jina la Rubaba Media na Rubaba Imani, lakini pia subscribe channel yetu kwa ajili ya kupata updates na mafunzo kama haya. Je, unataka kuwa mfugaji wa kuku kibiashara au tayari ni mfugaji na unatamani kubadilisha ufugaji wako kuwa kibiashara zaidi? Hii ni kwa ajili yako.
Sababu sikuwa na elimu, nilikuwa nimezoea tu kufuga kienyeji. Nilipoingiza wale kuku bwana, walikufa wote wote kabisa.
Rubaba Media na Tanzania na Kilimo kwa kushirikiana na wadau wengine wanakuletea mafunzo maalum ya ufugaji wa kuku kibiashara. Mafunzo hayo yanafanyika kwa njia ya mtandao na yatafanyika kwa muda wa siku 5, yaani kuanzia tarehe 25 hadi 30 na kwa ada ya shilingi 10,000 pekee. Katika mafunzo hayo utarajia kujifunza vitu kadha wa kadha, ikiwemo hatua kwa hatua za mbinu za kisasa za ufugaji wa kibiashara. Utapata fursa ya kukutana na wadau katika sekta ya ufugaji wa kuku, bila kusahau vyeti vya ushiriki vitatolewa kwa washiriki wote. Kujiunga au kupata maelezo ya ziada, wasiliana nao kwa simu namba 0764 14 82 21 au 0679 14 82 21. Karibu tujifunze kufuga kuku kibiashara.